Baba, moyo wangu na kuadhimisha na moyo wangu na kutukuza. Moyo wangu na kuadhimisha, moyo wangu na kutukuza mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema. Mimi niliye mchungaji, mimi niliye kuhani, ikiwa sheria ya kale inasema kuhani katika vazi lake, sheria Mungu inasema kuhani katika vazi lake palikuwepo na Urimu, na ni sehemu ya kifuani ambayo Haruni alipokuwa amevaa lile vazi, hapo katika Urimu, it was a symbolic of right. Na mimi Mungu wa haki, nikiwa katika vazi hili rohoni la kikuhani, ninaleta nafsi za watoto wako, nazileta mbele ya kiti chako cha rehema siku ya leo. Ni nafsi za watoto wako ninazileta mbele ya kiti chako cha rehema, ninazileta mbele ya madhabahu yako, Mungu wa haki na Mungu uliye kimbilio. Ni siku hii ya leo, wala si baadaye, wala si kesho. Ninakuja mbele ya uso wako na vazi hili la kikuhani ambalo kifuani kwangu, moyoni mwangu, kwa namna vazi alivyokuwa amewekewa Haruni, palibeba alama hii ya Urimu, maana yake the symbolic of right, nuru, mbele ya kiti chako cha rehema, mbele ya madhabahu yako, ninakuja nikifahamu na kuelewa ya kwamba hatustahili kabisa, maana asili ya magonjwa mengi yatutafutaye, yanayotutesa, mengi yanayotusumbua, asili yake ni dhambi, asili yake ni uovu, asili yake ni uharibifu. Tunarudi mbele ya uso wako siku hii ya leo, kuanzia mimi kuhani, moyo wangu nalia, kuanzia mimi kuhani ninakugeukia nikiomba rehema juu ya kila asili ya dhambi, juu ya kila dhambi na uovu uliofungulia njia za magonjwa. Ninaomba rehema leo Baba, hata kama wao maneno yao hayawezi yakasikika, lakini sikia ya kwangu kuhani, ninayetangulia mbele ya uso wako, ninayetangulia mbele ya madhabahu yako. Ee Mungu uliye hai, sawa sawa na familia zao, sawa sawa na nyumba wanazotokea, sawa sawa na nyumba wanazotokea, sawa sawa na familia wanazotokea, sawa sawa na nyumba wanazotokea, sawa sawa na koo wanazotokea, sawa sawa na koo zao, sawa sawa na koo wanazotokea, sawa sawa na nyumba wanazotokea. Ninaomba rehema leo juu ya mbegu ya magonjwa, juu ya mbegu ya magonjwa. Yako magonjwa mengine yamefungwa katika asili, yako magonjwa mengine yamefungwa kwenye asili ya kuzaliwa, mengine yamefungwa katika agano, magonjwa ya kiagano, magonjwa ya kiagano, magonjwa ya kiagano. Yako magonjwa ya kiagano, yako magonjwa ya kiagano, yako magonjwa ambayo yako kwa sababu ya association, kwa sababu ya agano, magonjwa ya kiagano, magonjwa ya kiagano, upande wa baba, upande wa mama, upande wa baba, upande wa mama. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo. Yesu mwana wa Mungu, kuna magonjwa uliyokutana nayo, hayo magonjwa Yesu ulipokutana nayo wala hukuyakemea, Ulisema tu umesamehewa dhambi, nyanyuka na uende. Na watu wakatoka kwenye ukiwete, na watu wakatoka kwenye magonjwa. Mungu uliyeniita, ninakigeukia kiti chako cha rehema, nikiwa na vazi la ukuhani, ninaomba rehema juu ya kila magonjwa ambayo kwa msamaha wako, kwa rehema zako, watoto wako wanarehemika, watoto wako wataponywa, watoto wako watainuka tena, wataondoka tena kwenye masumbuko ya hayo magonjwa. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Baba, wamenyosha mikono yao ya kulia juu, vinywa vyao vikiwa vimefunga, ila cha kwangu mimi kuhani nimekihuzurisha kwako. Baba, ni kweli wazazi wetu wamekula dhabibu mbichi, ni wazazi wetu wamekula dhabibu mbichi. Imeandikwa na mithali hii ni ngumu, mpaka Biblia inasema na mithali hii ni ngumu, maana wazazi wamekula dhabibu mbichi, lakini ganzi wamepata watoto. Ni kweli kuna ganzi inatutafuna kwenye meno. Pamoja uovu huu hatujashiriki sisi, pamoja dhambi hizi hatujafanya sisi, pamoja uchafu huu hatujafanya sisi, lakini yako madai kwenye misingi ya madhabahu, lakini yako madai kwenye kiti cha madhabahu. Maandiko yanasema na mithali hii imekuwa ngumu, maana ramashanda koribanda ramando koribanda rabasakata korimanda ramando robosa korimanda ramanda. Baba, najua kwenye kila familia wanazotokea wako makuhani wa familia. Baba, najua kwenye kila nyumba wanazotokea wako makuhani wa familia. Najua kwenye kila ngome wanayotokea wako wajenga madhabahu wa familia, wajenga madhabahu wa ukoo. E Mungu, najua kikombe hiki hawawezi. Baba, nasimama mbele ya kila kuhani wa familia aliyeko hapa, nasimama mbele ya kila kuhani wa familia aliyeko online, nasimama mbele ya kiti chako cha rehema. E Bwana, ninawabeba jinsi walivyo, tutwae jinsi tulivyo, tutwae jinsi tulivyo. Wewe uliyeimwaga damu, unayetuita njoo, tumesogelea kitini pako. Najua hatuwezi kuija kwenye iko kiti, maana misingi imeharibika, na imeandikwa misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Baba, korobosakatara korimanda ramashandara korimanda ramanda. Baba, tulizie leo mbingu ifunguke, tulizie leo mbingu ifunguke, tulizie leo mbingu ifunguke, tulizie leo nuru yako ifunguke. Karabashakarabata korimanda ramasakataya korimanda ramanda katarabasa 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 katarabataya. My Jesus, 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 my Jesus. Baba, katikati ya ghadhabu, Mungu unatafuta mtu mmoja, utafuti wengi. Baba, utafuti wengi. Mungu hautafuti wengi, unatafuta mmoja aliyesimama hapa, unatafuta mmoja aliyeko laini ili aweze kusimama mahali palipobomoka. Maana nyuma ya adhabu ya magonjwa kuna vitu vingi Baba. Sasa Mungu, tunasimama mahali palipobomoka, ninawainua mbele ya kiti chako cha rehema. Tunasimama mahali palipobomoka. E Mungu uliye hai, ikiwa umetutakabari siku ya leo kwa habari ya magonjwa ambayo yanatokana na asili ya nyumba tulizotoka, kwa habari ya magonjwa ambayo yameletwa kwa association, agano, kwa habari ya magonjwa ambayo yamefungwa na matukio na wakati, wakati na matukio. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba uturidhie leo, tunaomba uturidhie leo. Ishara mojawapo ya kututakabari ni Mungu kuturehemu, ni Mungu kuturehemu, ni Mungu kuturehemu, ni Mungu kuturehemu. Ni wewe Mungu unayepatiliza wana na uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Tupatilize leo na wana uovu wa baba zetu, tupatilize leo na uovu wa wazazi wetu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Asante Baba, nuru yako imefunguka. Asante Baba, unaanza kurehemu. Asante Baba, unaiachilia damu sasa. Asante Baba, unaiachilia damu kwenye matumbo. Asante Baba, unaiachilia damu kwenye mabega. Asante Baba, unaiachilia damu kwenye migongo. Asante Baba, maana unarehemu sasa. Asante Baba, maana unatupatiliza wana na uovu wa baba zetu. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi, kuna kitu Mungu anafanya. Ninaona waliofiwa na mama zao hapa, na Mungu ananiambia mama zao walifariki kwa magonjwa, na hayo magonjwa bado yako kwenye bloodline, na Mungu ananiambia anarehemu sasa hawa ambao wamefiwa na mama zao na ambao kuna madai ya hayo magonjwa kwenye maisha yao. Kinachotokea muda huu, Mungu amerehemu, ameridhia. Ninawaona hao wako takriban 18. Wako takriban 18, wengine tayari wako hapa mbele, wengine wako online. Wengine watasikia hali ya kutapika, wengine watasikia hali ya kupiga kujipiga piga kwenye vifua, wengine watasikia ni hali ya kupiga kelele, ni kuna kitu kinafanyika. Huo ugonjwa ulipitishwa kwenye bloodline, huo ugonjwa ulipitishwa. Na wewe ndo mrithi wa nafasi mama yako kiukoo, na wewe ndo mrithi wa nafasi mama yako kifamilia. Hawa ambao mama zao wamefariki, alafu kuna huo ugonjwa ukabaki kwao, huo ugonjwa ukabaki kwao. Wale ambao mama zao wamefariki na huo ugonjwa ukabaki kwao, na huo ugonjwa ukabaki kwao, na huo ugonjwa ukabaki kwao. Katika hawa watu ndio watamka, damu ya rehema inapita kwao, damu ya rehema inapita kwao, damu ya rehema inapita kwao. Yes, the blood of Jesus. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Ni kwenye hayo magonjwa. Mama alikufa kabla ya wakati, baba alikufa kabla ya wakati. Premature death ililetwa na magonjwa. Kifo cha kabla ya wakati kililetwa na magonjwa. Kifo cha kabla ya wakati kililetwa na magonjwa. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inaenda. Haya magonjwa leo ni yale ambayo yametoka kwenye kiti cha madhabahu, kiti cha madhabahu, kiti cha madhabahu, kiti cha madhabahu. Haya magonjwa yametoka kwenye kiti cha madhabahu, hawataendelea kushikilia. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Haya ni magonjwa ambayo yametoka kwenye kiti cha madhabahu. Haya ni magonjwa ambayo yametoka kwenye kiti cha madhabahu. Damu ya rehema inapita, inapita, inapita. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, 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 inapita. Yale magonjwa kwenye asili, yale magonjwa kwenye asili ambayo madai yake ni damu, yale magonjwa kwenye asili ambayo madai yake ni damu, madai yake ni damu, madai yake ni damu. Roho Mtakatifu ananiambia wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa cheo, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza ni hao wazaliwa wa kwanza, ni hao wazaliwa wa kwanza wa haki, ni hao wazaliwa wa kwanza wa haki, ni hao wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki. Yes, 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 yes. Wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wa haki. Kuna wazaliwa wa kwanza wa haki, asili ya huo ugonjwa ipo kwenye kitovu. Kuna wazaliwa wa kwanza wa haki ambao asili ya huo ugonjwa upo kwenye kitovu. Kuna wazaliwa wa kwanza wa haki ambao asili ya huo ugonjwa upo kwenye kitovu. Asili ya huo ugonjwa upo kwenye kitovu. Kuna wazaliwa wa kwanza hawa, asili ya huo ugonjwa, na anayeratibu hayo maumivu kwenye mwili wako ni yule nyoka wa ukoo. Yule nyoka wa ukoo ndo ambaye anaratibu hayo magonjwa, ndo ambaye anaratibu hayo magonjwa, ndo ambaye anaratibu hayo magonjwa, ndo ambaye anaratibu hayo magonjwa. Ni yule nyoka wa ukoo, nyoka wa ukoo. Ndio maana paka kuna mahali unasikia shingo yako aga inauma. Kuna saa waga unasikia shingo yako waga inauma. Ni yule nyoka wa ukoo, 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 ni yule nyoka, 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 ni yule nyoka. Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Quick. Ninaita wale wazaliwa wa kwanza wa haki ambao wao sio wa kwanza kuzaliwa kwenye familia. Aidha ni watoto wa katikati kuzaliwa, aidha ni watoto wa mwisho kuzaliwa, ila kwenye ulimwengu wa roho nafasi yao ni uzaliwa wa kwanza. Lakini yule nyoka ni ambaye amekaa kwao kwa sababu ya nafasi ya wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo na magonjwa ambayo yanawatesa, magonjwa yaliyoandaliwa kwenye maisha yao ni kwa sababu ya nafasi ya uzaliwa wa kwanza wa haki. Wewe sio wa kwanza kuzaliwa, sio wa kwanza kuzaliwa, ila kuna hayo madai. Na huo ugonjwa ukiondoka kwako, unaondoka kwenye nyumba nzima. Wate karabata ketea baya, ketea baya, ketea baya. Yule nyoka amekaa mpaka kwenye kiuno. Yule nyoka anasababisha vitumbo. Yule nyoka ndo anasababisha damu ya siku zako isiyokata. Yule nyoka ndo anasababisha damu isiyokata, damu isiyoisha. Yule nyoka ndo anasababisha wewe kupoteza fahamu, damu kutoka puani. Yule nyoka ndo anasababisha maumivu ya mgongo mara kwa mara, maumivu ya mgongo mara kwa mara, maumivu ya kiuno, maumivu ya kiuno, maumivu ya kwenye nyonga, maumivu ya kwenye nyonga, maumivu ya kwenye kiuno. Yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Ninaona watu watatu wanadondoka ghafla, alafu wanapoteza fahamu, alafu nyoka anawaachia ulemavu, nyoka anawaachia ulemavu. Na hiyo na damu ya rehema inapita, na kuona unaanguka ghafla, na kuona unaanguka ghafla, alafu nyoka anaachia ulemavu. Naona unaanguka ghafla, alafu nyoka anaachia ulemavu. Naona ukianguka ghafla, alafu nyoka anaachia ulemavu, ulemavu ambao utakutesa. I see the blood of Jesus. I see the blood of Jesus. Naiona damu ya rehema, naiona damu ya rehema bafuni kwako, naiona damu ya rehema kwenye chumba cha kuoga. Arabashaka keteaba keteaba keteaba.
Baba, ninasimama leo nikiomba rehema juu ya madai ya nyoka kwenye misingi ya madhabahu za upande wa baba. Ninaomba rehema leo juu ya madhabahu za nyoka waliowekewa mtego wa kudondoka ghafla, wengine wakiwa kwenye moto, wengine wakiwa wanapika, wengine wakiwa wanaoga, wengine wakiwa wanaendesha gari, wamewekewa huo mtego na nyoka ili waanguke ghafla, wapate kirema cha maisha. Ninasimama kwenye nafasi yangu, ninaomba rehema kwa ajili yako leo, kwa damu ya rehema. Madai, madai ya damu, madai ya damu, madai ya damu ya tarabasaka. I want to shift. Mungu ananiambia kuna mtego. Atakuwa tu yuko ofisini, ataishiwa na nguvu, atadondoka, na utakuwa ni ugonjwa ambao utaacha kilema kwenye maisha. Mungu ananiambia kuna mtego. Miiba na mitego anawekewa mtu shupavu. Maandiko anasema miiba na mitego anawekewa mtu shupavu. Sema ninaomba rehema leo. Sema ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema, kila miiba na mitego niliwekewa njiani. Sema kila miiba na mitego niliwekewa njiani. Sema kila miiba na mitego ya magonjwa niliwekewa njiani, kila mtego wa ugonjwa niliwekewa njiani kwenye kipindi hiki ambacho Mungu umekusudia uniheshimishe na umeniweka juu ya mlima kwa ajili ya udhihirisho wa kuniketisha mahali pa heshima ambako tayari ushaniketisha, lakini njiani wameniwekea miiba, lakini njiani wameniwekea mitego, lakini njiani wameniwekea miiba, wameniwekea magonjwa ambayo ni miiba na mitego. Leo ninaomba rehema juu ya kila ugonjwa ambao nguvu za giza wameuachilia kwenye damu yangu, ugonjwa ambao asili ya familia inayotoka inabeba huo ugonjwa, ugonjwa ambayo nyumba inayotoka inabeba huo ugonjwa. Ninaomba rehema leo kwa damu ya rehema juu ya huo ugonjwa ulioachiliwa kwenye maisha yangu, juu ya huo ugonjwa ulioachiliwa kwenye maisha yangu, katikati ya kila ghadhabu, ninaomba rehema leo juu ya huo ugonjwa kwa damu ya Yesu. Inaita wale ambao ni wabeba uchumi wa familia zao na wamewekewa mitego ya magonjwa, na hawa wabeba uchumi wa familia. Huu ugonjwa umeachiliwa kwako majira haya, kwa sababu nitakapotoa tamko hili, kila ambaye ni mbeba uchumi wa familia, if you are sick, utapata uponyaji, na kama kuna nguvu za giza nyuma ya huo ugonjwa utaondoka sasa. Laba shaka rabasaka korimanda ramasakataya. Wale wabeba uchumi wa familia ambao mwaka 2025 huu ndio mwaka wenu wa kuvuka mipaka, huu ndio mwaka wa kuvuka mistari, na huu ugonjwa umeachiliwa ili familia yako isivuke, ili nyumba ya mama yako isivuke, ili nyumba ya baba yako Sivuke. Hao waliowekewa hayo magonjwa, waliowekewa kansa, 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 hizo kansa, hizo kansa, hizo kansa, kansa, kansa za damu, kansa za damu, kansa za damu, kansa za damu, kansa za kizazi, kansa. Baba, nawaita wale wakombozi wa kwenye eneo la fedha. Baba, nawaita wale 12 ambao nyota za asubuhi ziko juu yao, wale ambao uliwekea nyota ili kwa uwepo wao uchumi wa familia zao badilike, ili kwa uwepo wao familia zao zivuke, ili kwa uwepo wao nyumba zao zibadilike, ili kwa uwepo wao nyumba zibadilike, ili kwa uwepo wao wapandishwe vyeo, ili kwa uwepo wao historia zibadilike. Lakini wamewekewa magonjwa, yale magonjwa yaliyowekewa kwao ili wasivuke, ili wasivuke, ili wasivuke. Damu ya rehema pita. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila ugonjwa wa kiungo kwenye mwili wangu ambao umeachiliwa ili nisivuke, na kwa kuwa haya ni majira yangu ya kuvuka, na wameachilia ugonjwa ili nisivuke, wameachilia ugonjwa ili nisivuke, wameachilia ugonjwa ili nisivuke. Kwa kuwa na huo ugonjwa wameuandika ya kwamba ni ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vya mwili wangu. Kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vya mwili wangu, kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vya mwili wangu, kwa ile damu ya rehema, katikati ya ghadhabu yako Mungu wa haki, kwa ile damu ya rehema, kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vyangu, kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vya mwili wangu, kwa damu ya rehema, kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye viungo vya mwili wangu, damu ya rehema irehemu leo juu ya magonjwa kwenye viungo vya mwili wangu. Damu ya rehema irehemu leo juu ya magonjwa kwenye viungo vya mwili wangu. Sema kwa damu ya rehema, kila magonjwa kwenye viungo vya mwili wangu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, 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 kila mashambulizi ya viungo vya mwili wangu, kila mashambulizi ya viungo vya mwili wangu, huu ni wakati wangu wa kuvuka, huu ni wakati wangu wa kwenda mbali. Haya ni majira yangu ya kwenda mbali. Kila mashambulizi kwenye viungo vya mwili wangu, kwa damu ya rehema leo ninavuka kila ugonjwa kwenye viungo vya mwili wangu. Out! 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 Command out, command out, command out. Damu ya rehema inapita. Command out, command out. Damu ya rehema inapita. Command out, command out, command out. Kuna viungo vinaachiwa. Kuna viungo vinaachiwa. Kuna viungo vinaachiwa. Command out, command out, command out, command out. Command out, command out, command out. Command out, command out, command out. Command out, command out, command out, command out, command out, out. Kwa damu ya rehema. Nabashakata, Sharabasa, Shereya, Karabasaka. Ni kwa ajili ya viungo vya mwili wako. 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 Command out, command out, command out. Command out, command out. Karabashakata. Wawe wameandaa ajali, wawe wameandaa ajali yoyote, wawe wameandaa chochote. Command out, command out, command out. Shingo inaachia, mikono inaachia, Nyayo za miguu zinaachia, mibirabaraboya, miguu inaachia, jelelelelelelele, seterebasakata, korobosakata, katarabaya. Command out, command out, command out, command out, command out, command out. Orobosakataya. Command out, viungo vinaachia. Command out, viungo vinaachia. Command out, viungo vinaachia. Command out, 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 command out. Sema kila mtego ambao wameuachia, ambao ni wa ugonjwa kwenye viungo vya mwili wangu, kila kiungo cha mwili wangu ambacho kiko kwenye mikono yao, ambacho kipo kwenye mashambulizi yao, sema leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, ni kiungo changu kipi kipo kwenye mikono yao ya uharibifu? Ni kiungo changu kipi ambacho kimekandamizwa katika haki ya utawala wao? Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Fuatilia kila kiungo changu cha mwili popote kilipozikwa, ardhi yoyote, ardhi yoyote, ardhi yoyote, sema ardhi yoyote, ardhi yoyote iliyofukia kiungo changu cha mwili, ardhi yoyote, ardhi, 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 udongo wowote, udongo wowote, mchanga wowote uliofukia ardhi, iliyofukia kiungo changu cha mwili ambacho kinakandamizwa, kinakandamizwa, ninaomba rehema leo juu ya viungo vyangu, juu ya viungo vyangu, juu ya viungo vyangu, hapo vilipofukiwa, hapo vilipowekwa, kwa damu ya rehema, kila kiungo changu cha mwili kitoke. Haya, toa viungo vyako, wapi viliwekwa? Damu inaenda, damu inaenda. Je, ni shingo? Wanaoteswa na shingo, wanaoteswa na migongo, wanaoteswa na mikono, wanaoteswa na miguu, wanaoteswa na pingili za mgongo, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Viungo vinatoka, viungo vinatoka, viungo vinatoka, viungo vinatoka. Katarabasa, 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 katarabasa. Nyonga zinaachia, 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 nyonga zinaachia. Wanaachia viungo vya mwili wako sasa, wanaachia in the mighty name of Jesus, kwa damu ya rehema, katikati ya ghadhabu Baba, rehemu viungo vya watoto wangu, rehemu virobo shakataya sharababababa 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 sharababababa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Viungo vinaachiwa, ajali zinapanguliwa mbele yetu, ajali zinapanguliwa mbele yetu. Ajali zinapanguliwa, ajali zinapanguliwa, magonjwa ya kupooza yanaondoka, parasisi zinaondoka, kupooza kunaondoka, kupooza kunaondoka. Sema kwa damu ya Yesu, kila madhara ya viungo kuchukuliwa mateka leo yaondoke kwenye nafsi yangu. Kila madhara Ya viungo vyangu kuchukuliwa mateka, kuchukuliwa mateka. Sema magonjwa ya kupoza, ugonjwa wa kupoza, ugonjwa wa kupoza, ugonjwa wa kupoza, ugonjwa wa kupoza unaondoka. Magonjwa ya shinikizo la damu, sema magonjwa ya shinikizo la damu yakae mbali nami leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu kulia. Sema kila ugonjwa ambao ni adhabu ya maisha yangu kutokuvuka. Sema ewe mapigo ya magonjwa ambayo yametegeshwa kipindi cha mashangilio yangu, mmeandaa magonjwa ya moyo. Kila mshtuko wa moyo mlioniandalia, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kila uhalali wenu katika mwili wangu, kwa sauti hii ya damu ya rehema, kila ugonjwa, magonjwa ya pressure, magonjwa ya pressure out. So kila magonjwa ya pressure out, out. Kila magonjwa ya pressure out. Sema nafsi yangu, ita na majina yako matatu: John Christopher Sembatwa, Anna Renard Shaw, Jaden. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila magonjwa ambayo yanahusiana na shinikizo la damu ambayo umeyatayarisha ili nipate stroke, ili nipooze upande wote wa mwili wangu, leo nakata shauri kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa uliofichwa kwa namna hiyo ninaukataa katika mwili wangu, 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 ninaukataa katika mwili wangu. Kila ugonjwa wa kupooza ninaukataa katika mwili wangu. Magonjwa ya moyo nayakataa, magonjwa ya presha nayakataa, magonjwa ya kisukari nayakataa. Command them out, command them out, command them, command them, command them, command them, command them out, command them out, command them out. Yanaondoka, yanaondoka hayo magonjwa, yanaondoka hayo magonjwa, yanaondoka hayo magonjwa. Magonjwa ya shinikizo ya moyo yanaondoka, magonjwa ya presha yanaondoka, magonjwa ya kisukari yanaondoka. Command them out, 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 command them out. Ah! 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 Command them out, command them out, command them out, command them out, command them out hayo magonjwa, command them out hayo magonjwa, command them out hayo magonjwa, command them, command them, command them, command them out, command them out, command them out, command them out, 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 out. Out, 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 out. Out, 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 out. You pressure. Msaidieni, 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 wewe, msaidieni. Yeah. Command them out, command them out. Pressure zinaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo yanaondoka, yanaondoka. Stroke ya mdomo inaondoka, stroke ya kushindwa kuongea.
Stroke ya mdomo kwenda upande, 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 upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa kulia, upande wa kushoto, stroke ya mguu wa kulia, stroke ya mguu wa kushoto. Baba, ninasimama leo, baba yangu mzazi hataipata, mama yangu hataipata, wakwe zangu hawatapata, mke wangu hatapata, watoto wangu hawatapata, mimi sitapata, yoyote anayenitegemea hatapata. Naikataa in the mighty name of Jesus. Naikataa kwa watumishi wa madhabahuni hapa, ninawaikataa kwa kila anayesikia sauti hii. Tunakataa stroke, tunakataa stroke, tunakataa magonjwa ya kupoza. Mikono yetu haitakosa nguvu, miguu yetu haitakosa nguvu, mikono yetu haitakosa nguvu, vinywa vyetu havitakosa nguvu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Magonjwa ya kupoza yagongagi hodi, yanawavaga watu tu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila sekunde yangu, kila dakika, kila lisaa, roho ya magonjwa ya stroke, hakuna mahali mtakapopita. Mimi nakataa kuumwa, nakataa kupoza, nakataa kupoza, nakataa kupoza. Taarifa mbaya haitapitishwa kwenye moyo wangu, taarifa mbaya haitapita. Wingi wa mawazo yenye madhara, madhara ya mawazo hayatakuja juu yangu. Nakataa magonjwa kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto. Tulia kimya. He's a good God. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu wawili, mmoja wapo huyo hapa. Huo ugonjwa wamekutengenezea uingie kwa njia ya hewa. Na wewe kwa njia ya hewa unaondoka. Huo ugonjwa wameuset uingie kwa njia ya hewa. Haibakia mmoja. But I command today, wameuseti uingie kwa njia ya hewa. Na kuna watu wanne wameandaliwa operation. Sababu kubwa hizo operation ni damu. Ni damu. Ni damu. Hata kama zinatakiwa zifanyike, lakini si kwa ramani yao wao. Si kwa ramani yao wao yenye kuleta madhara kwako. I want to help those people. I want to help them. I want to help them. Kwa sababu namuona yule nyoka ambaye siku zote waga anatokeaga pakiwa pana madai. I see that snake. Ambaye kuna nyoka fulani ambaye waga anatokeaga tu kwenye miti pakiwaga pana madai mahali. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. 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 Hii operation iliyoandaliwa. Yes, Lord. Yes, my Father. Na hiyo alitaka kushughulikia toka kwa anajifungua mtoto wa pili.
Na kuna mwingine ulifanyaga operation ya kuondoa uvimbe, na wao walitumia njia hiyo kuchukua particles of blood. Walitumia njia hiyo kuchukua damu, ndio ambao wameihold mpaka leo, ndio ambayo wameihold mpaka leo, wameihold mpaka leo, wameihold mpaka leo. By the grace of my Father, by the grace of all God, by the grace of all God, by the grace of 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 God. Kila mahali penye mchubuko kwenye mwili wako, mahali popote penye mchubuko, mahali popote palipowahi kutokea mchubuko, wakachukua particles of blood, wakachukua sehemu ya damu kwa ajili ya kazi yao maalum. I disconnect you now, I disconnect you now, I disconnect you now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. God, in the mighty name of Jesus. Kila mahali penye mchubuko, kila mahali ambako ulifanyiwa operation, wengine mna alama za kuzaliwa, ndio alama yao ya ugonjwa. Wengine ni alama ya kuzaliwa, wengine ni alama ya kuzaliwa, ndio alama yao ya ugonjwa. In the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Napoenda kuvuta hewa na kutoa mara tatu, kila ugonjwa uliofichika ndani ukapate kuniachia. Listen to me. Hii tatu itakuwa ina vurugu kidogo. Ninaenda kuita kila ugonjwa uliofichika ndani. Sababu I want us to nataka to attack the spirit of limitation. Nataka tukabiliane na roho ya mstari tuliochelewa. But before we attack it, we have to make sure kuna magonjwa yameficha ndani yaweze kuondoka. Are we in agreement? Sema kila hewa anayovuta beba msukumo wa vita. Haya, vuta hewa ndani. Breathe in. Breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in. Breathe in. Hata kama mnaosubiria watoto hapa, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in. It is your time now. Vuta hewa ndani. Toa hewa nje. Toa. Toa. Itoe, toa tu mpaka nakwambia basi, toa tu. Toa. Ni yale magonjwa ambayo yamefichwa ndani ya mfumo. Yaani tunaitafuta kile kiini, ile mbegu ya ugonjwa ambayo imefichwa ndani. Tunatafuta ile mbegu ya ugonjwa ambayo imefichwa ndani. Kila magonjwa sugu yanatoka. Kila magonjwa sugu yanatoka. Kila magonjwa sugu yanatoka. Yes, toa hewa nje, toa hewa nje, toa. Follow my instruction. Toa hewa nje, follow my instruction. In the mighty name of Jesus. Yes, mara ya pili, breathe in. Breathe in. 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 Toa hewa nje mara ya pili, toa. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sickness go, sickness go. You sickness go, sickness go, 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 go. Mara ya tatu, vuta hewa ndani. Mimi nitakapokuwa napita, just relax, just believe kuna kitu Mungu anapita. Au mimi napita kwa ajili ya magonjwa. Yes. Ya tatu. Ya tatu, yes.
Vuta ndani, endelea kuvuta. Endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani. Endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani, endelea kuvuta ndani. Yes, itoe, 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 itoe. Yes, vinaondoka, vinaondoka. Haya magonjwa yanaondoka, haya magonjwa yanaondoka, haya magonjwa yanaondoka, haya magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya magonjwa yanaondoka, kila ugonjwa unaondoka, kila ugonjwa unaondoka, kila ugonjwa unaondoka. Hizo allergies zinaondoka, hicho kipanda uso Unaondoka, kila ugonjwa unaondoka, kila ugonjwa unaondoka. Yes, command, command, anza kuamuru, anza kuamuru. As mtumishi wa Mungu anawapita kuweka juu yako, wakuta unaomba, kuta unaomba. Command sasa hayo magonjwa ondoke. Command kila ugonjwa, kila ugonjwa ambao uko ndani yako. Command ugonjwa ondoke, command ugonjwa ondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya magonjwa, haya magonjwa, haya magonjwa ya watu kuchanganyikiwa kwenye familia yatoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya ngozi yatoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila allergy, kila allergy zitoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Command, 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 command. Amuru, amuru kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa utoke, kila ugonjwa utoke, kila ugonjwa utoke uliokaa kwenye mwili wako utoke leo kwa jina la Yesu. Hiyo pumu iondoke, hiyo asma iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Command, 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 command. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa utoke leo ndani yako, utoke leo ndani yako. Command, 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 command. Amuru leo, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliokaa kwenye damu yangu utoke leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa uliokaa ndani ya damu yako utoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa unaokuchorea mstari kwenye familia yenu leo utoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes, amuru ya magonjwa, amuru kila ugonjwa kuachie, amuru ya magonjwa kuachie. Haya magonjwa yanataka kujiinua wakati unatakiwa kubarikiwa, wakati unakaribia kufanikiwa. Haya magonjwa yatoke, haya magonjwa yatoke, haya magonjwa yatoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kinywa chako kimepewa uwezo, kinywa chako kimebebeshwa uwezo, na kinywa chako inatoa makaa ya moto, miale ya moto inatoka kwenye kinywa chako. Kila tamko unalotamka, huo ugonjwa unaondoka, huo ugonjwa unaondoka, kipandauso kinaondoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Endelea kuamuru, endelea kuamuru kila magonjwa ambayo yako kwenye bloodline, ambayo yapo kwenye bloodline ya familia, amuru sasa yatoke, amuru sasa yatoke. Haya magonjwa ambayo yapo kwenye bloodline ya familia leo yatoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunafuta kila magonjwa, kila magonjwa ninayafuta leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa unaonitesa leo naufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa ya akili leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya macho leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya magonjwa ya macho, wewe utavaa miwani leo, ya magonjwa tunayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haya magonjwa nayafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, futa, futa, futa. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kufuta kila ugonjwa, kufuta kila ugonjwa wenye uhalali leo tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Leo tunafuta haya magonjwa yaliyoandikwa juu yako, tunafuta leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila magonjwa yanayokuja kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, tumia damu ya Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo kufuta kila ugonjwa, kufuta kila ugonjwa uliokaa kwenye cycle yako ya mafanikio. Yes, amuru sasa kwenye mafanikio yako, kwenye mafanikio yako kuna aina ya ugonjwa uoga unaachiliwa, kuna aina ya ugonjwa ambao shetani amekusudia kuachilia. Wewe futa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa ulioachiliwa, ulioachiliwa kwenye mafanikio yangu leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa ulioandaliwa kukaa kwenye mafanikio yangu leo nayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Lazima roho yako ifanikiwe, lazima roho yako ifanikiwe na magonjwa sio sehemu yako.
Yes, command, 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 command. Command ya magonjwa ondoke. Command magonjwa ondoke. Command magonjwa ondoke. Command magonjwa ondoke. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila ugonjwa ulioandaliwa ili kutengeneza operation ufute leo kwa damu ya Yesu. Futa magonjwa yaliyoandaliwa. Yes, futa magonjwa, futa magonjwa yaliyoandaliwa ili ufanyie operation. Sema leo nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa ulioandaliwa kwenye maisha yangu ili nitengenezewe, ili nifanyie operation, leo nafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes, command, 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 command. Wengine wametengenezewa magonjwa ya pingili za mgongo, pingili za migongo, umeandikiwa ili kwamba ukafanya operation, pingili za migongo hazijakaa sawa. Command, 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 command. Na hizo pingili za migongo zikae sawa, zisikae sawa, ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya pingili za migongo leo iachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Command, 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 command. Tumia mamlaka, tumia mamlaka. Kwenye kinywa chako umepewa mamlaka. Amuru sasa hayo kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, amuru yatoke, amuru yatoke, amuru ya kuachie, amuru ya kuachie. Yamkini unaweza usione sasa hivi una ugonjwa, lakini wamekuandalia katika ulimwengu wa roho. Ukifikisha ule umri wa kuona baraka zako, zile siku za baraka, ndipo ugonjwa unaondoka. We amuru kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo mavimbe, hayo mavimbe tunaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo fibroid zitoke leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mfumo wako wa kizazi uliowatengenezea magonjwa leo yatoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mfumo wako wa uzazi unaachiliwa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Viungo vyako vinaachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes, pray, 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 pray. Tamka, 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 tamka kila ugonjwa wote, kila ugonjwa wote uliokushikilia, ulioshikiliwa, uliokushikilia ama umeandaliwa katika saiko yako ya baraka, wewe amuru kwa damu ya Yesu Kristo huo ugonjwa na ufuta leo kwa damu ya Yesu, na futa leo kwa damu ya Yesu Kristo, na futa leo kwa damu ya Yesu Kristo, na futa leo kwa damu ya Yesu Kristo, na futa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa uliopandikizwa kupitia kula vyakula kwenye ndoto leo vifutoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, command, command. Kuna vyakula ulilishwa kwenye ndoto walikupandikizia magonjwa, wewe amuru vitoke, amuru vitoke, amuru vitoke, amuru vitoke. Ni vyakula walikulisha kwenye ndoto, vyakula walikulisha kwenye ndoto, leo vitoke kwa damu ya Yesu Kristo, leo vitoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi vyakula we command them vitoke, we command them vitoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila vyakula ulivyolishwa kwenye ndoto leo vitoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes, command, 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 command. Yes, command, command, command. Vyakula alivyokulisha kwenye ndoto, vile vyakula alivyokulisha kwenye ndoto ni kuzimu, walipandikiza magonjwa, walipandikiza magonjwa, walipanda magonjwa ulipokuwa umelala. Amuru kila ulipokuwa umelala wakaja kukulisha vyakula, leo vitoke kwa damu ya Yesu Kristo, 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 vitoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vyakula vitoke, kila vyakula vitoke, kila vyakula vitoke. Watu wanaachiliwa, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Sema kila mstari uliochorwa ili nisivuke kupitia magonjwa. Out! Out! Sema kila mstari niliocholewa nisivuke. Out!
Sema 2025. Mstari wowote ule uliochorwa ili nisivuke kwenye haya maisha, mimi navuka leo in the mighty name of Jesus. Sema kila mstari niliocholewa nisivuke, mimi leo ninavuka in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. I speak your freedom from sickness. You just connect yourself. Amen. Jiunganishe tu. I speak your freedom from any sickness. Natamka uhuru wako kinyume na kila ugonjwa. Natamka uhuru wako kinyume na kila ugonjwa. Natamka uhuru wako kinyume na kila ugonjwa. Nasafisha damu yako. HIV ondoka. Kisukari ondoka kwenye damu. Pressure ondoka. I clean your blood. I clean your blood. I clean your blood. Natamka uhuru. Leo ni Jumamosi yetu ya special freedom. Leo ni Jumamosi yetu ya special freedom. Leo ni uhuru pekee. Leo ni uhuru maalumu. Nasema operation zote zilizowahi kufanyika kwenye maisha yako hazitarudiwa tena. In the mighty name of Jesus. Huo mwili uko huru. Huo mwili uko huru. Any woman and any man, yoyote aliyoko kwenye nyumba hii ambaye amefika wakati wa kuwa na uzao, I declare mwaka huu pakate mwana. I declare mimba ni miezi 9. Huu mwezi wa pili habari njema ionekane. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, Lord. Wale ambao hawana watoto Baba, zile familia ambazo watu na ndugu zao wanatamani wapate watoto. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I say, Lord, this is the time, Lord. This is the time, my Father. Wakapate uzao wao, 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 wakapate uzao wao. In the mighty name of Jesus. Nchi nyingi zilizopata uhuru kwa mitutu walihakikisha kwenye bendera zao kuna alama nyekundu as the symbolic of the blood. Kwa kila wakionaga alama nyekundu kwenye bendera zao wanakumbuka ya kwamba hii ni reminder ya uhuru ambao tumeupata. Listen to me. Damu ya Yesu imetupa uhuru leo. Na listen to me very careful. Listen to me very careful. You just connect yourself. I have only a few minutes to speak a word of blessing. Na dakika chache nitamke neno la baraka. Na dakika chache sana kunitamke neno la baraka. So connect yourself. Connect yourself. Connect yourself. Siku zote damu ilipomwagika in the Bible, ilimwagika kuwa alama ya ukumbusho. Ndio maana hata Yesu wakati anatoa sakramenti aliwaambia wanafunzi wake, alipotoa kikombe cha damu akasema fanyeni hivi ili iwe ukumbusho. Listen to me. Mimi naona testimonies zako, naona shuhuda zako ambazo Mungu anazifanya kuwa ukumbusho mwaka huu. Are we in agreement? Tunakubaliana? Ninaona ushuhuda, shuhuda zako, sio ushuhuda mmoja. Ndio maana nimesema shuhuda zako ambazo Mungu anazitumia kuwa alama ya reminder, alama ya ukumbusho. Unajua kuna alamu ukiiweka kwenye simu yako iwe ni reminder, kila wakati ukifika waga inalia, kila wakati waga ikifika inalia, na ikilia unaambiwa ya kwamba huu ni muda wa ratiba fulani. Ninaona shuhuda ambazo Mungu anaziachilia kwenye ratiba za maisha yako. Ninaona shuhuda ambazo anaziachilia ndani ya mwaka huu. Nasema tarehe ya leo kuna ushuhuda Mungu ameuachilia kwako. Nasema tarehe ya leo kuna shuhuda Mungu ameziachilia kwako. Zitasimama kuwa alama ya ukumbusho. Zitasimama kuwa alama ya ukumbusho. Zitasimama kuwa alama ya ukumbusho.
Nakwambia hizi ni shuhuda ambazo kila ukisikiaga fagia fagia unasema through fagia fagia ofisini sikufukuzwa tena kazi. Kupitia fagia fagia ofisini sikuondolewa tena, cheo changu hakikuondolewa tena. Niliitwa kwenye interview ya kazi, nilipata uzao, niliweza kujenga andaramanda. Nasema Mungu anaachilia shuhuda zenye ukumbusho, anaachilia testimonies zenye reminder, anaachilia testimonies zenye reminder, anaachilia testimonies. Sema ninavuka kila mahali. May God bless you. Sema ninavuka kila mahali. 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 Father, we declare today, tutavuka kila mahali. Tutavuka kila mahali. Tutavuka kila mahali. Declare utavuka kila mahali. Tangaza utavuka kila mahali. Hey, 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 hey. Funguo ndio huo. Ufunguo ndio huo. Ufunguo raba baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Wanaotaka funguo za biashara, wala baba baba baba. Funguo za kuolewa, funguo za kuolewa, funguo za kuolewa, funguo za kazi, funguo za biashara. Tarabasakata. Listen to me. I want to, nataka uunganishe roho yako. Are we in agreement? Nataka uunganishe roho yako. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimepokea ufunguo wa kufungua kila mahali. Fungua sasa, fungua sasa, fungua, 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 fungua. Unlock, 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 unlock. Ninaona funguo za ndoa, funguo za watu kumeremeta. Ninaona funguo za watu kuolewa. Ninaona funguo za watu kulipiwa mahari, funguo za ndoa kuchukua muda mfupi, watu kuolewa, funguo za kusafiri, funguo za kusafiri kwenda mataifa na mataifa, mikoa na mikoa, funguo za kazi hapa, funguo za biashara. Ninaona funguo, ninaona funguo, ninaona nakabidhiwa funguo, ninaona unakabidhiwa, unakabidhiwa, ninaona unakabidhiwa funguo, ninaona unakabidhiwa funguo, ninaona unakabidhiwa funguo, ninaona unakabidhiwa funguo, ninaona unakabidhiwa funguo. I see master key, I see master key. Ninaona master key, ninaona master key, ninaona master key, master key, master key, master key. Nyosha mkono wako unatumia kuandika. Some of you today mnapewa funguo za kufungua kila mahali ambako mlishawahi kukanyaga na milango ikakataa kufunguka. Ninaona watu 21. Ninaona watu 21. Ninaona watu 21. Wengine titles zinabadilika. Wengine titles zinabadilika. Wengine titles zinabadilika. Wengine vyeo vinabadilika. I see 21 people. Ninaachilia neema aliyonipa. Hii ni special Saturday, special freedom. Funguo ndo hizo, funguo ndo hizo, funguo ndo hizo. Pokea, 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 pokea. Kuna watu maisha yao hayajawahi kuwa na kishindo mahali popote. Mungu ananiambia anataka awatambulishe kwa kishindo. Anataka awatambulishe kwa kishindo.
Anataka watambulishe kwa kishindo. Anataka watambulishe kwa kishindo. Kuna watu mmekuwa mnapitia changamoto kubwa sana za fedha. Kuna watu mmekuwa mnapitia changamoto kubwa sana za fedha. Kuna watu mmekuwa mnapitia changamoto kubwa ya uchumi. Lakini liko neno la Bwana kwenye moyo wako kila siku. Liko neno ambalo linakwambiaga wewe ni bilionea. Liko neno ambalo linakwambiaga wewe you are financial rabaya. Ketetea. Ketetea. Na uvuta mkono wako wa kushoto. Ninaandika alama ya damu ya Yesu. Ile damu iliyotoka kwenye mkono wa kushoto, damu ya Yesu Kristo. I connect your hand. I connect your hand. Naunganisha mkono wako. Naunganisha na mkono wako. Shatatata. Shatatata. Where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? Mauzo ya watu madukani yanabadilika. Mauzo ya kwenye biashara yanabadilika. Mauzo ya kwenye biashara yanabadilika. Wanaofanya biashara nabadilisha mauzo yao. Mauzo yanakuwa ya faida. Wanaofanya biashara, faida ionekane sasa, faida uishike sasa. Mlioajiliwa hamtashushwa vyeo, mtapandishwa, hamtadhulumiwa maofisini. I bless you, I bless you, I bless you. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Nasikia neno hili in my spirit. Kuanzia tarehe ya leo ameidhinisha kiwango kipya cha ongezeko kwenye kazi za mikono yako. Kila aliyeko hapa asiyekuwa na kazi, ondoka na kazi yako muda huu. Kila aliyeko hapa nasema out from nowhere, kazi tayari. Utaenda kwenye interview hautaswago. Mungu anakutengenezea njia ya kuitwa kwenye interview. Mungu anakutengenezea njia. I open your channel. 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 Naposema I open your channel, kuna channel ambayo hata wewe hujui inatoka wapi. Ungewauliza Israel wangekwambia tumefika hapa. Musa, tumefika hapa. Haya maji Musa ni machungu. Wanamwambia Musa, we are here. Ila haya maji yana bitterness kubwa, yanaitwa Mara. Musa akachukua kijiti akatupa kwenye yale maji. Maandiko yanasema yale maji yakawa matamu mpaka leo. Kuna watu hawajawahi kuona radha ya fedha yao. Kuna watu hawajawahi kuona furaha ya kazi yao. Kuna watu hawajawahi kuona radha, hawajawahi kuona radha. Kuna watu hawajawahi kuona radha ya uchumi wao, hawajawahi kuona radha ya kipato chao. Ninatamka kwa mamlaka niliyo nayo, ninaweka fimbo, ni jina la Bwana na damu ya Yesu. Uchumi wako uwe una radha, kazi ya mikono yako iwe na radha, uchumi wako iwe na radha. Wewe sio maskini, wewe sio ombaomba. Nabariki kapu la uchumi wako, nabariki kapu, nabariki kapu la uchumi wako mwanangu, kutoka ndani ya moyo wangu. Nabariki uchumi wako, nabariki uchumi wetu kutoka ndani ya moyo wangu. Ardhi nisikie ya Tanzania, ardhi ya kila mahali nisikie. Nabariki uchumi wetu. Uchumi wetu hautatukataa, uchumi wetu hautatukataa, uchumi wetu hautatuzomea, uchumi wetu hautatufukuza, uchumi wetu hautakaa mbali. Naondoa mistari yote tuliyowekewa kwenye uchumi. Nasema baraka za fedha ziwe juu yetu, baraka za fedha ziwe juu yetu. Hear me today. Hear me today. Hear me today. Hear me today. Katika ardhi hii niliyoipigia magoti leo, I want to show you there is a God. Na baraka za uchumi zinatoka kwenye ardhi. Today sisi tunaonekanika wanyonge, tunaonekanika hatuna chochote, tunaonekanika hatufai. We are going to do the covenant with our God. Ninaenda kufanya agano na huyu Mungu wetu hapa, naye atatuinua na kutubariki, naye atatuinua na kutuheshimisha, naye atatuinua na kutupeleka mbali. Baba, ninaomba rehema leo unisikie juu ya kila ardhi ya familia tunazotoka. Ninaomba rehema leo Baba juu ya ardhi ya nyumba tunazotoka, hata kama ardhi za familia tunazotoka haziruhusu tuwe mabilionea, haziruhusu tuwe na uchumi mwingi, haziruhusu twende mbali, haziruhusu tuvune fedha, haziruhusu tuheshimike, haziruhusu Baba kwenye utumishi tuheshimike, haziruhusu watu watuthamini, haziruhusu milango ifunguke kwa urahisi. Arababababa, mimi niliye kuhani leo Baba, ninaomba rehema, ardhi ya baba yangu inisikie, ardhi ya mkoa tunayotoka itusikie, ardhi za mikoa tunazotoka. Tamka mikoa unaotoka, tamka mkoa unaotoka, tamka mkoa unaotoka, tamka nchi la baraba, tamka mkoa unaotoka, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, tamka wilaya unaotoka baba yako na mama yako, wilaya, wilaya, wilaya. Baba, kumbuka Simiyu, kumbuka Nasa, kumbuka Kahama, kumbuka Ushetu, Terema Sandara, Shandara Masakapa, Koribatara Bataya. Baba, ikumbuke taifa langu. Baba, ulisema nchi malango yetu yatakuwa wazi, wana wa dunia wanatuletea utajiri wetu. Ulisema vipawa ni vitu vya thamani sana machoni pake yeye aliye nacho, na kila anapokitazama yeye anafanikiwa. Baba, hata kama wanaotuangalia waamini kwamba tunaweza tukainuliwa, mimi ninaamini leo ya kwamba unaweza ukainua aliyesaulika, unaweza kuinua aliyefukuzwa, unaweza ukamrejesha na historia yake ikabadilika. Ninaomba rehema leo Baba juu ya ardhi, juu ya ardhi Baba, turehemu watumishi wako Baba. Ni nani aliyekutumikia ukamwacha? Ni nani aliyekufuata ukamwacha? Ni nani aliyekuomba ukamwacha? Ninaomba rehema Baba. Tuliponungunika tukaona kwenye uchumi haiwezekani, tuliponungunika tukaona kwenye afya haiwezekani. Ninaomba rehema leo. Sharabasaka, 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 korobobobosaka, korobobosaka, mandorobosaka, sharabasakata, sorobobobosaka, taramazandaramandoko, terekete abataya, korobosakatara. Father, in the mighty name of Jesus, Lord. In the mighty name of Jesus, Lord. In the mighty name, in the mighty name. Ardhi inapokea damu ya Yesu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. I release you. I release you. I release you financially. I release you financially. I release you financially. I release you. I release you. I release you financially. I release you financially. I release you financially. I release you. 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 Yeah. Matri billionaire, trillionaire. Watu wanakuwa wakubwa. Baba, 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 asante, umenikumbuka. Umeikumbuka nyumba yangu Baba.
Umekumbuka mke wangu na watoto, umekumbuka kampuni zangu Baba, umekumbuka huduma. Yeah, yeah, yeah. Ketea, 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 ketea. Ndio Baba, ndio Baba, ndio. I'll do that, Lord. I'll do that, Lord. I'll do that, Lord. I'll do that, Lord. Yes, Lord. Yes, in this country, Lord. Yes, Lord, I won't leave, Lord. I won't, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. You're not under the influence, Lord. You're not under the influence, Lord. Yes, Lord. Yes, my Father. I'll do it, Lord. I'll do it. I'll do it, Lord. I'll do it. Makarabas. Narabasata. Yes. Izara Patara. Yesu Karamaza. Mlioko online, I bless you wherever you are. Mlioko online, I bless you. Mlioko online, I bless you. I bless you. I bless you. Mlioko online, I bless you wherever you are. I bless you. I bless you. I bless you. Mlioko online, I bless you. Mlioko online, I bless you. I bless you in the mighty name of Jesus Christ. Mlioko online, I bless you. Mlioko online, I bless you. Mlioko online, I bless you. I bless you. Grow bigger. Kawe wakubwa. Mlioko online, I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Mlioko online, I bless you in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen.